Baiskeli sio tu ni usafiri wa kutoka eneo moja kuelekea eneo jingine, lakini pia unaweza kujipatia kipato kupitia mchezo huu wa baiskeli. Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa chama cha baiskeli jijini Mwanza cha Wabamwa, Bi Elizabeth Sayai, ambapo amesema kuwa mchezo wa baiskeli unaweza kumkwamua kijana kama ilivyo michezo mingine.
Kwa jina naitwa Elizabeth Sospita Sayai, ni mwenyekiti wa chama cha baskeli mkoa wa Mwanza. Kiuchumi vijana wamefaidika sana, maana hapo nyuma wakati mashindano yako mengi, kijana anapokwenda kushiriki zawadi inatolewa mpaka mshindi wa 30. Kwa kifuta jasho kinakuwepo tu, tofauti na kijana aliyekuwa amekaa tu, amekaa kijiweni anabeti, inakuwa ni tofauti kidogo.
Aidha, mwalimu wa mchezo huu ambaye pia ni mwenyekiti wa mtaa wa Kishiri A, ndugu Lucas Bupilipili, amesema kuwa mchezo huu kwa sasa umekosa mvuto, huku shughuli za pikipiki zikichangia kupoteza kwa ladha ya mchezo huu.
Lakini miaka hii ya karibuni kukawa na changamoto baada ya kuwa mchezo wa Acacia ulidhaminiwa miaka mitatu, ukawa chini ya chama cha baskeli taifa. Pale kukawa sasa na migongano fulani, kwa sababu ule mchezo ulikuwa kwamba wasimamizi watoke kanda ya Ziwa, lakini sasa walikuja watu wa taifa wakasimamia, na baadhi yake mambo yalienda visivyo jinsi ambavyo walikuwa wakitegemea zawadi ziweze kutoka. Kwa hiyo yakawa imetokea hayo, lakini baadaye vijana waliendelea kujimobilize katika mchezo, hasa Shinyanga ambako madini yalikuwa yakipatikana kule. Vijana walikuwa wakitoka mikoa mbalimbali wakishiriki huo mchezo na uleta hamasa kubwa. Lakini tumeenda mpaka sasa tunaweza kusema kwamba hauna mvuto kivile, kwa sababu vijana wengi wameingia katika magrupu ya kuendesha pikipiki. Pikipiki imekuwa ni sehemu ambayo imekuwa ni vikwazo kwa vijana kuweza kuendesha baskeli kwa muda mrefu. Kwa hiyo sasa hivi tunao vijana wachache sana ambao tunaweza wapata kuwafundisha baskeli.
Katika hatua nyingine, baadhi ya wadau wa mchezo huo wamesema kuwa mchezo huo hutumia gharama kubwa kama vile ununuzi wa baiskeli inayofaa kwa mashindano, hivyo kufifisha ndoto za wanaotaka kujiunga na mchezo huo.
Kwa jina naitwa Vestina Bigendako. Kwa kweli mchezo wa baskeli ni mzuri, unajenga afya, uko safi. Tatizo ni hili moja, wengi wanashindwa kushiriki kwa sababu hiyo baskeli yenyewe hiyo ndo kigezo cha watu wanashindwa kutafuta baskeli. Yaani sidhani, ni wachache sana mzazi akamnunulia mwanae baskeli. Eti na mama ninunulie baskeli au baba ninunulie baskeli. Huo uwezo uko chini.
Ni kweli mchezo wa baskeli wahitaji moyo. Ukisikia mwenzako kanyolewa, basi zako tia maji. Nikiripoti kutoka hapa Kishiri A, mimi ni Oscar Tyson wa SAUT TV.